Tamko la makaribisho kwa wageni wote na utambulisho. Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Alhadi Musa Salum. Kwa sasa ni tamko la makaribisho kwa wageni wote na utambulisho. Shekhe wa mkoa Alhadi Musa Salim Dr.
Salia Bwana Mtume Muhammad.
Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mgeni rasmi wa Baraza la Eid al-Adha. Kwa niaba ya Mufti wa Tanzania ambaye ndiye mwenyeji wako, amenielekeza nikutambulishe baadhi ya hudhur ambayo iliyopo mbele yetu. Kwanza tunaye makamu mwenyekiti wa chama tawala, Chama cha Mapinduzi, Comrade Abdurrahman Kinana, mzee wetu yuko hapa, yuko hapa na amefika mapema. Lakini pia nimtambulishe kaka yetu Mchengerwa, waziri wa michezo, tunaye hapa. Tunaye kaka yetu Abdallah Ulega, waziri wa mifugo na uvuvi, yuko hapa. Lakini kwa namna ya kipekee tunaye mwenyekiti wa baraza la wadhamini BAKWATA, kamishna mstaafu Afande Kopa yuko hapa, pamoja na mdhamini wa baraza mustashar ambaye pia ni mshauri wa Mufti, baba yetu Abubakar Khalid. Lakini tunaye pia kaimu katibu mkuu, kama tunavyojua Alhaji Mruma, katibu mkuu yuko hija, yuko hapa ambaye anayekaimu. Mwenyezi Mufti amempa ukaimu wa muda, Nuhu awe na amani kule hija, kaimu yuko salama. Lakini pia tunaye katibu wa baraza la ulama Sheikh Hassan Chizenga ambaye aliyetoa tafsiri hapa hivi punde ya Qur'ani tukufu. Tunaye katibu wa Mufti Sheikh Musa Ahmed Juma bin Ahmed yuko hapa. Tunaye mjumbe wa halmashauri mzee wetu Makata yuko hapa aliyetupigia Fatiha. Lakini pia tunaye Sheikh Hamid Masudi Jongo ameingia sasa hivi, ameswali kule kwake Manyema. Alilazimika aswali Manyema kama tunavyojua siku ya Idi ni siku ya vikapu, ukicheza mbali na msikiti wako unaweza kufa. Kwa hiyo kalazimika asali Manyema ili mambo yakae vizuri. Amewahi baraza la Idi. Tunaye mratibu wa ofisi ya Mufti kule Dodoma, Sheikh Talib Swedi Talib Tayib yuko hapa. Tunaye mzee mwenyekiti wa wazee wa Dar es Salaam, mzee Matimbwa. Mna itifaki zenu kule, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna mzee Matimbwa na kuna mzee Mkali, wote hao ni wenye viti, lakini kwa namna yao. Tunaye mkurugenzi wa hija Kamwili Haidar yuko hapa, afisa habari yuko hapa wa BAKWATA Huraira. Tunao vijana wa Mufti wengi ambao hatuwezi kuwataja. Idi Azan Mwana Kinondoni, mtoto wa Kinondoni yuko hapa. Tunaye Mr. Altaf Omoyo ambaye ni mshauri wa kamati za amani. Wengi habaibu ambao wako hapa hatuwawezi kuwataja wote kwa ujumla. Sheikh Pembe yuko hapa, Abdurrahman, Sheikh Muharram Pembe. Na siku hizi Mheshimiwa Waziri Mkuu ameamua kufuga ndevu, amebadilika kidogo, ukimuona unaweza usimtambue. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa uchache wa haya mimi nakushukuru sana wewe mzee wangu, rafiki yangu. Hata ile dua yetu ile leo haipo hapa, dua yetu maalum. Mzee Kinana akasema nimwachie yeye, ataichukua ile. Nilipofika tu akasema ile dua ile nielekezee mimi, tumwache Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana mzee wetu. Mimi ni mzee wangu, lakini kama tunavyojua siku hizi watoto wa kidigitali, kuna wakati adabu zinakuwa ndogo, unaweza kumtania hata mkweo kwa sababu ya maisha ya Dar es Salaam, lakini yeye ni mzee wangu, ni baba yangu kama alivyo Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Kwa hiyo mimi niwakaribishe sana katika baraza hili kwa niaba ya Mufti wa Tanzania. Karibuni sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kututakabalia amali zetu zote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, baada ya tamko la makaribisho, sasa ni salamu za BAKWATA Taifa ambazo Ustadhi Mwenda Saidi Mwenda, kaimu katibu mkuu, karibu kwa salamu za BAKWATA Taifa katika wakati huu.
Mheshimiwa mgeni rasmi Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakari Zubeir bin Ali, Mheshimiwa Abdurrahmani Kinana, Makamu wa Mwenyekiti wa CCM Taifa, Mheshimiwa Waziri wa Michezo Mheshimiwa Mchengerwa, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo Mheshimiwa Ulega, Waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Ulama, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Wadhamini BAKWATA Taifa Alhaji Suleiman Bova, Mheshimiwa Mshauri wa Mufti na mjumbe wa Baraza la Wadhamini Sheikh Abubakari Khalid Haji, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa wa Dar es Salaam Dr. Sheikh Alhaj Musa Salum, Mheshimiwa Mwenyekiti wa JUAKITA Taifa mama yetu Shamim Khan, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa baraza kwa ngazi zote, waheshimiwa viongozi wa serikali na vyama mbalimbali vya siasa, ndugu wanahabari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kila sifa njema anastahiki Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa viumbe vyote. Rehma na amani zimshukie aliyehitimisha mitume wote, Bwana wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na hali zake na sahaba zake na waliowafuata kwa wema mpaka siku ya Kiyama. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia afya njema hata tukaweza kufika siku hii ya leo na kutekeleza ibada hii ya swala ya Eid, kwani baadhi yetu kutokana na sababu mbalimbali wamekosa taufiki hii na wengine ni wagonjwa. Allah awaponye maradhi yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA na kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakari Zubeir bin Ali na kwa niaba ya Waislamu kwa ujumla, tunakushukuru kwa kukubali ombi letu la kuwa mgeni rasmi na kushiriki nasi katika sherehe hizi za Eid al-Adha. Mheshimiwa mgeni rasmi, baraza kama ilivyo ada yake limeendelea na uratibu wa mahujaji kwenda kutekeleza ibada ya hija katika mji mtukufu wa Maka, na tunashukuru kuwa wamefika salama na kutekeleza ibada hiyo na wanatarajiwa kurejea mwisho wa mwezi huu. Ili kutoa fursa kwa Waislamu wengi kutekeleza nguzo hii ya tano ya Uislamu, BAKWATA inao utaratibu wa kuruhusu Waislamu kulipa kidogo kidogo mpaka pale kiwango kitakapotimia ili waweze kutekeleza ibada hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, BAKWATA haitachoka kuzungumzia suala la amani, kwani bila amani hakuna maisha mema. Kutokana na umuhimu wake kwa wanadamu, Mwenyezi Mungu mtukufu kupitia kitabu chake kitukufu Qur'ani ametupigia mfano wenye mazingatio kwetu unaoonyesha umuhimu wa kuilea na kuitunza amani katika maisha yetu ya kila siku, na endapo hatukuiona amani kama neema kwetu tukaichezea na hatimaye kutoweka, matokeo yake ni kuondoka kwa utulivu na kutanda kwa hofu pamoja na njaa. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika Sura An-Nahl sura ya 16 aya ya 112, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi'an'ami llah fa'adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yasna'un. Anasema Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anakupieni mfano wa mji uliokuwa na amani na utulivu, riziki yake ikikujia kwa wingi kutoka kila mahali, lakini ukazikufuru neema za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akauvika vazi la njaa na hofu kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyafanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, baraza linaunga mkono juhudi kubwa zinazofanywa na serikali chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan katika kuwaletea wananchi maendeleo. Aidha, katika kuunga mkono jitihada hizo, tayari baraza katika baadhi ya mikoa kama Kagera, Mwanza, tumeanza ujenzi wa vituo vya afya ili kusogeza karibu huduma hizi za kijamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, baraza chini ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, pili, tayari fatwa imeshatolewa, jambo hili linafaa kisheria, tuondoe hofu. Mheshimiwa mgeni rasmi, BAKWATA kwa kushirikiana na taasisi ya Mfalme Muhammad wa Sita Foundation wanatarajia kufanya mashindano makubwa ya Qur'ani kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 13 Agosti 2022, ambapo nchi 32 za Afrika zitashiriki. Mheshimiwa Mufti ambaye ndiye mwenyekiti wa taasisi hiyo anatoa wito kwa mashehe wa mikoa, wilaya na Waislamu wote nchini kushiriki kikamilifu katika mashindano hayo. Mwisho, Mheshimiwa Mufti anatakia kila la heri katika sherehe la Eid al-Adha. Kullu am wa antum bikhair, Eid Mubarak.
Asante, asante sana Kaimu Katibu Mkuu kwa kazi kubwa ambayo leo umeifanya kwa nafasi uliyokaimu ya katibu mkuu. Sasa ni salamu za viongozi na wawakilishi mbalimbali. Namuomba Alhaj Sheikh Abdurrahman Kinana, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, basi aje kutoa salamu na hatimaye tuwe naye kama tulivyokuwa naye toka kwenye sala hii ya Eid al-Adha. Karibu mzee wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nina hakika mgeni rasmi atatoa hotuba nzuri, sina haja ya kusema mengi, na na hakika mufti atasema maneno mazuri na dua nzuri insha Allah. Ya kwangu niseme tu Eid Mubarak, min alfaizin min alaidin, kullu am wa antum bikhair.
Asante kwa salamu. Sasa tunamuomba waziri wa michezo Alhaji Muhammad Mchengerwa naye aje kutoa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi niseme tu kwamba shughuli hii maalum ina watu maalum ambao eneo hili ni la kwao zaidi, na nina imani kwamba kama ambavyo wenzangu wametangulia, tunaye mgeni rasmi hapa, yeye atatuongoza zaidi kwenye yale ambayo atatuelekeza sisi. Lakini niwatakie Eid njema, Eid Mubarak.
Asante waziri wa michezo. Tunamwomba Alhaji Abdallah Ulega, naibu waziri wa mifugo, aje kutoa salamu. Ni salamu tu, salamu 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 za Eid. Karibu.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak. Mheshimiwa Mufti, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mgeni wetu rasmi, waumini wote na Watanzania kwa ujumla, Eid Mubarak.
Tunashukuru viongozi kwa nguvu kubwa ya itifaki ya kuchunga muda. Mheshimiwa mgeni rasmi, kinachofuata sasa na wote tuliopo kwenye baraza ni nasaha za Mheshimiwa Mufti Dr. Sheikh Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana. Huu ndio muda wake hivi sasa. Sallallahu alayhi wasallam.
Mwite wasalatu wasalam.
Tunamwomba ndugu yetu Mufti, anaona raha angemuona mkurugenzi mtendaji wa MOI aje kutoa salamu kwa maelekezo. Sasa hivi tunaomba na wewe kwa niaba ya wafanyabiashara njoo utoe salamu.
Shukuru sana Mheshimiwa. Awali ya kwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndugu zangu, niseme kwa niaba ya wafanyabiashara kwamba amani tulionayo ndio inayotufanya tuendelee kuwe kwa amani, lakini tufanye biashara kwa amani, tuweze kuungana na serikali ili watu wapate maisha bora. Niwatakie wote Idi Mubarak.